Leo tunaondokea kwenye aya ya 13. Ni katika kisa cha kuumbwa kwa baba yetu Adam na yaliyojiri wakati huo. Jana tulifikia kwenye aya ya 12. Qala, Allah alisema kumuuliza Ibilisi baada ya kugoma kutekeleza agizo alilopewa. Alimuuliza, ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, wewe kipi kilichokuzuia usisujudi wakati nimekuamrisha? Qala, akasema, ana khairun minhu, sikusujudi kwa sababu mimi bora kuliko yeye. Khalaqtani min narin, mimi umeniumba kwa moto. Wa khalaqtahu min tin, yeye umemuumba kwa dongo. Tukio hili linaonyesha lilikuwa limechukua muda mrefu, na uthibitisho wa hivyo ni kwamba limesimuliwa kwenye Qur'ani kwenye sura tofauti, na maswali na majibu kwenye suala hili yako mengi. Mara nyingine kaulizwa kama hapa, anasema ana khairan minhu, ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kwenye suratu Israi Allah amemuuliza kwa nini hukusujudi? Na yeye akauliza aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi ndo nikasujudie kiumbe uliyemuumba kwa dongo. Yani ni lugha ya jeuri, si kwamba hakuelewa swali au kafanya vile kwa bahati mbaya. Ni lugha inayoonyesha ni maamuzi ya maksudi aliyochukua. Kwenye sura ya 15 ile Suratul Hijri kasema, lam akul li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun, siwezi mimi kusujudia kiumbe uliyemuumba kwa tope zilizovunda. Sasa ni tukio lililochukua muda mrefu na limesimuliwa kwa sura na wasifu tofauti tofauti. Baada ya huo muda, mjadala kuwa mrefu na huyo jamaa na kauli za kishujaa, ndo akahukumiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kufukuzwa katika rehema zake, kamlani. Qala, akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, fahbit minha, basi toka katika eneo hili, shuka, hupaswi kuwekwa hapa. Fama yakunu laka an tatakabbara fiha, hupaswi wewe kwenye eneo hili wewe kuwa na kibri, hapana kitu kama hicho. Fakhruj innaka minas saghirin, toka kwenye eneo hili, kuanzia sasa wewe ni katika viumbe wadogo sana, heshima yako imeshuka, wewe ni mtu ambaye uko duni kabisa. Tafsiri inasema qala fahbit minha, Allah alimhukumu Iblis kwa kumwambia toka katika hili eneo. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema baba yetu Adam aliumbwa mbinguni, na zoezi la kupewa taarifa hizo malaika lilifanyika huko baada ya kuumbwa. Malaika wakaamrishwa wampe heshima, na baada ya zoezi lote kukamilika akatengewa eneo huko akae. Ndio hiyo janna aliyoambiwa, uskun anta wa zawjuka aljanna, wewe na huyo mkeo mtaishi kwenye eneo hili, ardhi hii kubwa ina mahitajio yote, nyumba za kukaa, chakula cha kutosha, maji tele, nguo za kuvaa, hakukuwa na shida, kama alivyoambiwa kwenye suratu Taha, inna laka alla tajua fiha wala ta'ra, utaishi hapa na mkeo, hapa husikii njaa kwa sababu kuna vyakula vya kutosha. Wala ta'ra, wala huendi utupu, mna nguo za kutosha, hutokuwa uriana, utavaa.
La tajua fiha, hupatwi na njaa hapa kwa sababu vyakula vipo in plenty. Wala tara, wala hukai utupu kwa sababu kuna nguo za kutosha, utastirika. Wa annaka la tadhmau fiha wala tadha, na hapa upo mahala ambapo hupati kiu wala hamna joto au usumbufu wowote wa maisha, kwa sababu kwenye Suratul Baqara tumeambiwa Allah amemuumba khalifa, na khalifa ni mtu aliyepewa dhamana ya utendaji. Na ili apewe dhamana, mwenye kupewa dhamana kuna facilities lazima aandaliwe. Sisi tunapokea ma expert kutoka nje ya nchi. Akifika hapa anapewa nyumba nzuri ya maana ya kukaa, gari la fahari la kutembelea jipya, facility zote muhimu anapewa ili afanye jukumu lake ambalo ndilo lililomfanya achukuliwe kwao aletwe hapa. Na Allah khalifa wake huyu kampa facility zote za maisha, akamwambia hapa wewe utapata mahala pazuri pa kuishi, chakula chako, nguo zako, maji na mambo mengine yote yapo free of charge, hayana gharama. Akawekwa hapo kwa lengo analolijua mwenyewe aliyemweka. Lakini Iblisi kwa sababu kafanya kosa, agizo la Allah lilikuja kwake. Yaani Allah kasema ihbit minal janna, shuka hapa katika hii janna. Fama yasihu wala yastaqimu wala yanbaghi an tastakbira an ta'ati, kitu ulichokifanya hapa sio sahihi, anaambiwa Iblisi. La yasihu, si sahihi, wala yastaqimu, wala si uamuzi wa sawasawa, haujanyooka uamuzi wako. Wala yambaghi, na kwa hadhi yako hukupaswa kabisa kufanya kitendo ulichokifanya. Antastakbira, kuonyesha kiburi, antaati, mpaka ninatoa agizo ukakataa kutii agizo langu, hukupaswa kufanya hivyo. Wa amri, natoa amri unakataa kutekeleza amri yangu, hukupaswa kuwa hivyo. Wataskun dara qudsi, unaishi kwenye maeneo yenye utukufu wangu, alafu ninakuamrisha jambo unakataa. Unaulizwa sababu, badala ya kujitetea unatoa kauli za kishujaa. Haya yote ulioonyesha hapa hayakustahiki. Kwa hivyo fakhruj, toka katika hili eneo, yani kafukuzwa kutoka huko aje hapa ardhini. Innaka minasaghirin, wewe ni katika viumbe wadogo sana. Mwenyewe alijikweza akajiona mkubwa, kumbe kaonyeshwa kwamba wewe ni mdogo sana. Innaka minasaghirin, wewe ni katika wadogo mno. Yani innaka minadhalilina alhaqirina, wewe ni katika viumbe dhalili wachofu tu, haqiri. Qala Zamakhshari, Zamakhshari amesema wadhalika annahu lamma adhhara alistikbara, alipodhihirisha tabia ya kujikweza, alipoonyesha kiburi, albasahu Allahu dhulla, Allah alimvalisha udhalilifu. Alikuwa anaheshimiwa mpaka na malaika kabla ya tukio hili, kwa sababu alikuwa anaonekana ni mchapa ibada sana, anafanya mambo anayofanya malaika. Lakini baada ya tukio hili hata malaika wakamdharau, sema kitendo alichokifanya hapaswi yoyote kufanya. Allah akamvisha udhalilifu badala ile hadhi aliyokuwa nayo. Wasaghar, na akamfanya awe mdogo badala ya kuwa alikuwa anaonekana mkubwa mtukufu. Faman tawadhaa lillahi, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, mtu yeyote anayeonyesha unyenyekevu kwa ajili ya Allah, rafaahu Allahu, Allah humnyanyua. Waman takabbara, Ala Allahi, na anayefanya kibri kwa Allah, wadaahu Allahu, Allah humshusha. We ukiwa na nidhamu, una heshima kwa wengine, mnyenyekevu, mtekelezaji, Allah hukupandisha. Lakini ukaona tabia ya kibri, ubabe, Allah hukushusha. Ndo kanuni yake. Qala, kasema Iblis baada ya kuhukumiwa atoke eneo hilo tukufu, hapaswi kuwekwa huko, ashuke hapa ardhini. Qala, kasema anzirni ila yaumi yubathun. Kwenye aya nyingine zinasimuliwa angalau wanatumia neno la heshima. Qala rabbi, husema ewe Mola wangu, anzirni. Lakini angalia hapa akatumia amri tu, anzirni ila yaumi yubathun, nipe umri mrefu nibakie mpaka siku watakayofufuliwa watu. Kauli ambayo kama alikuwa anaweka ujanja wa kwamba yeye asife, awepo tu maisha duniani hapa na yaendelee aunganishe na maisha ya akhera, asife. Maana siku watu wanafufuliwa hakuna tena kufa. Kwa hiyo kasema anzirni ila yaumi yubathun, nipe muda mpaka siku ya kufufuliwa. Yeye wala hakushtuka wala hakujali kuambiwa umepoteza cheo na hadhi yako, shuka, wewe ni mdogo kuanzia sasa. Wala hakujali, kakubali amuzi hilo, lakini hayuko tayari kutekeleza alichoagizwa. Kumpa heshima Adamu, aonekane Adamu mtukufu kuliko yeye, hili kalikataa. Sasa ana mtego mwenyewe wa kuomba muda mrefu wa kuishi. Qala, kasema anzirni ila yaumi yubathun, nipe muda wa kuishi mrefu mpaka siku ya kufufuliwa watu. Istadraka al-lain, alifahamu huyu maluni. Fatalaba min Allahi al-imhala, kaomba kwa Allah muda, aongezewe muda mrefu wa kuishi, ila yaumi al-ba'thi, mpaka siku ambayo watu watakuwa wanafufuliwa. Liyanjua min almauti, lengo lake alitaka kukwepa kifo, awepo tu yeye maisha yote ya kuwepo kwa ulimwengu mpaka yanakuja yale mabadiliko, awepo tu mpaka Allah analeta vitu vya kudumu, yeye yupo. Wanafufuliwa waliokufa, yeye yupo. Lianna yauma alba'thi, kwa sababu hichi kitu alichoomba siku ya kufufuliwa, la mauta ba'dahu, baada ya zoezi hilo hakuna mauti tena. Kwa hiyo katega mtego hapo, anahisi kama huyo anayeongea naye anaghafilika, baadhi ya mambo huwa yanampita pembeni. Kwa hiyo akamwambia hivyo, anzirni ila yaumi yubathun, nipe muda wa kuishi mpaka siku ambayo watu wanafufuliwa. Faajabahu Allahu biqaulihi, Allah akamjibu kwa kauli yake, qala innaka minal munzarin, wewe ni katika watakaopewa muda, nakupa muda wa kutosha. Hapa ndo iko hivi, lakini kwenye aya nyingine Allah humalizia kwa kumwambia ila yaumil waqtil ma'lum, innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, utapewa huo muda mrefu, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa. Utaishi kwa muda mrefu mpaka kwenye siku na wakati maalum, yani lile ambalo litawapata viumbe wote lazima na wewe ulipate. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa hiyo hupewi mpaka siku ya watu kufufuliwa, lakini utapewa umri wa kutosha, muda mrefu mpaka kwenye siku na wakati maalum. Qala Ibn Abbas, na amesema Habrul Umma Abdullah ibn Abbas, anzarahu, Allah akampa muda wa kuishi, ila nafkhati alula, mpaka pale litakapopulizwa baragumu la mwanzo, baragumu la fazaa la kuua kila kilicho hai, na yeye atakuwemo katika mkumbo wakati huo. Yani ni katika zile alama kubwa za kiyama. Utapopulizwa baragumu la kwanza, watu watakuwa wako hai, kama ilivyozungumzwa kwenye suratu Yasin, Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yakhisimuna fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un. Wanaonywa hawasikii, wanaambiwa wachukue tahadhari hawapendi, wanahamasishwa kufanya kheri kwa usalama wao wenyewe hawaamini. Sasa ma yanzuruna, hakuna wanachokingojea, illa sayhatan wahidatan, wanasubiri ule ukelele mmoja, taakhudhuhum wa hum yakhisimun, utakuja kuwachukua ukelele huo wakiwa wako katika activity zao. Walio sokoni wako sokoni, aliye dukani kwake yuko dukani, wavuvi wako baharini, wengine wako angani. Zama zetu hizi watu wanaruka, wengine wako michezoni, wengine wako kwenye uwanja wa vita. Yani harakati zinaenda za dunia kama kawaida. Kinakuja hicho kiama. Ukipigwa huo ukelele, dunia itakuwa iko kama kawaida, watu wako kwenye movement zao, lakini ukelele huo taakhudhuhum, utawachukua, wahum yakhsimun, wakiwa wako katika shughuli zao. Lakini ukipigwa tu, fala yastati'una tawsiyatan, hatopata mtu wa kutoa wasia, hawatohusiana kwamba ukifanikiwa kufika nyumbani, bwana muagize yule mwanangu mkubwa hivi hivi hivi, mwambie na mke wangu hivi. Hakuna nafasi ya kutoa wasia, wala ila ahlihim yarjiun, wala watu hawatoweza tena kurudi kwa watu wao kwenye familia zao. Huko huko uliko, ukipigwa ukelele huo ndo unamalizikia hapo hapo. Kwa hiyo wakati huo na Ibilisi ndo atakufa. Ibn Abbas anasema andharahu Allahu, Allah amempa muda mrefu wa kuishi, ila nafkhati ula, mpaka litakapopulizwa baragumu la mwanzo. Haithu yamutu alkhalqu kulluhum, kwa ukelele huo viumbe wote watakufa na yeye atakuwemo. Wa kana talaba linzari ila nafkhati athaniyati, yeye alitaka apewe muda mpaka lipulizwe lile baragumu la pili la kufufuliwa watu, ili wakati huo kufa hakuna tena. Haithu yaqumu nasu lirabbil alamin, likipigwa lile la pili watu ndo wanafufuliwa, wanaamka, wanasimamishwa kwa ajili ya kukabiliana na hukumu zao mbele ya Mola wa ulimwengu. Fa aba Allahu dhalika alayhi, hili Allah akamkatalia la kuwa asife, hili Allah akamkatalia akamwambia innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum. Wa yuayiduhu al-ayati al-ukhra, hichi tunapata maana yake ya kutusaidia kwenye aya nyingine. Qala fa innaka minal munzarina ila yaumil waqtil ma'lum, Allah alimwambia umejibiwa ombi lako, muda mwingi utapewa, lakini si mpaka siku ya kufufuliwa. Unapewa muda mpaka siku na wakati maalumu. Ukamaanishwa ndo huo wa baragumu la kwanza ambalo litafisha kila kilicho hai. Pana sababu zinasemwa za kupewa muda mrefu kiasi hicho. Huo muda labda wanapewa malaika ndo wanaishi mpaka dunia itakapomalizika, lakini binadamu na majini hawana muda kama huo, ila yeye kapewa. Baadhi ya wanawachuoni wanasema alipoambiwa fakhruj innaka minas saghirin, toka katika eneo hili, wewe ni katika viumbe wadogo dhalili, alifungua madai Ibilisi. Anajua kashalaaniwa, anajua matokeo yake kwenye ulimwengu ujao atakwenda kwenye adhabu, lakini kutekeleza alichoagizwa pia hayuko tayari. Kakomaa kiume, sema lolote utakalonihukumu sawa, lakini hichi ulichoniamrisha sitekelezi. Ndo aina ya kiumbe huyo Ibilisi. Sasa alilai nini? Alisema kumwambia Allah, Allahumma innaka almaliku alladhi la yajuru, Mwenyezi Mungu wewe ni mfalme ambaye huna rekodi ya dhulma, hudhulumu.
ni mtenda haki muadilifu, na sasa kwa kilichojiri hichi ndo ushanihukumu hivi mie kupotea kuangamia. Afa amali batilun, unamaanisha amali zangu zote nilizofanya tangu kupata uhai wangu mpaka hii leo ndo unazibatilisha kwa hichi kitendo kimoja? Umeniagiza agizo sikulikubali, ina maana kunilaani kwako kumefuta yote niliyofanya kwa ajili yako, unanidhulumu na wewe huna rekodi ya dhulma. Allah akamwambia, la, sijabatilisha amali zako, na ni kweli mie sio dhalimu, lakini kwa maamuzi uliochukua na mimi hii ndo hatua mbadala niliyochukua. Hatua inayokabiliana na maamuzi yako ni hii. Lakini ili ulipike amali zako ulizozifanya kunifanyia mimi, salni ma shi'ta min umuri dunia u'tika jazaan lima sana'ta li. Una fursa sasa hivi, niombe chochote unachotaka katika mambo ya dunia huko unakokwenda kuishi, nitakupa, ili iwe ndo malipo yako ya ibada zote ulizonifanyia. Niombe mambo ya duniani huko, lakini akhera huna kitu. Baada ya kupewa hiyo fursa, la kwanza aliloomba likawa ndo hili, fa anzirni ila yaumi yubathun, naomba unipe muda mrefu wa kuishi mpaka siku ya kufufuliwa viumbe wako hao. Akapewa umri mrefu wa kuishi. Kaomba na mengine mengi, naomba mimi niwaone waja wako hawa, lakini wao wasinione. Mpaka leo majini hatuwaoni kwa umbo lao, lakini wao wanatuona. Kaomba jengine, naomba huyu Adamu uliyemtukuza akizaa mtoto mmoja, mimi nipate wawili. Anatafuta namba, nguvu kazi. Akaambiwa na hilo umepata. Huko duniani wewe utazaa sana, idadi yako ya watoto wako itakuwa kubwa kuliko watoto wake Adam. Kapewa. Kwa hiyo majini ni wengi kuliko sisi. Sema tu falillahi alhamdu wal minna, hata wao pia wanatofautiana. Wako wengine wanamuogopa Allah kweli kweli na wanaogopa moto, wema waumini wacha Mungu, lakini wengine wanamfuata baba yao. Kama ilivyo kwa upande wa Adam, wako wengine ni wema, wanafata asili ya baba yao, wema, waaminifu, wanamcha Mungu, lakini wengine wanamfuata sheitani. Majini wamesema wenyewe, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalik, katika sisi wako wema bwana, wengine tunaogopa adhabu. Kwa hiyo hawako sawa, hawako tayari kumfata baba yao. Lakini watoto wa Adamu wako ambao wako tayari kuto kumfata baba yao, wanamfata shaitani. Kwa hiyo binadamu tuko wazuri na wabaya, na majini wako wazuri na wabaya. Kwa hiyo hili kaomba pia yeye awe na kizazi kingi kuliko Adamu, akaambiwa na hilo umepata. Jengine kaomba naomba unipe uwezo wa kuwakalia mbele yao, nyuma yao, kulia, kushoto, niwe na pawa ya kuwashawishi katika namna ambayo sitokuwa naonana nao, sitotumia kwao nguvu. Kapewa. Kwa hiyo akaambiwa la mwisho alilopewa la nyongeza, nimejalia nyoyo zao iwe ndo kituo chako cha kazi, ingia mpaka kwenye nyoyo zao. Kama kwenye masala ya simu kuna switch exchange, basi yeye ndo kakaa hapo. Moyo ndo chombo muhimu kwa binadamu, kinachopanga, kutoa maamuzi, kinazingatia mambo. Sasa yeye anaweza akachomoa hapa, akachomeka huku, akachomea huku, akachomeka huku, akakupa usome sivyo. Lile la kheri ukaliona wewe shari, ukalichukia, ukaliachilia mbali, na lile la shari wewe ndo ukaliona kheri, ukalipenda, ukaishi nalo.
Ni ushawishi wa sheitani ambaye hajafanya mkutano wa hadhara akatuita akatuhutubia, wala hampigi mtu fimbo akikataa kumkubalia maagizo yake. Hana gereza, hana jeshi ambalo linatumia nguvu kuwalazimisha binadamu wafanye anavyotaka, lakini ana ushawishi wa siri, anadili na sehemu nyeti sana kwenye akili ya mtu, moyo wa mtu, akapanga na kupangua matokeo. Zuri akakuonyesha wewe baya, ukalichukia na ukawa huna wasiwasi kuachana nalo kabisa. Na baya akakupambia ukalipenda, ikawa kuliacha huwezi. Uwezo huo kapewa. Anafanya hayo ili iwe ndo keshajilipa ibada zake zote alizoziabudu kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikma ya kuomba kwake muda, ana lengo la kuja kusema hawa uliowaonyesha kuwa watukufu kuliko mimi, mimi nitakuthibitishia hawa hawana utukufu. Kama mimi umenihukumia niwe ni kiumbe wa motoni, hawa nitaenda nao kwa wingi tu. La attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa, na kuthibitishia Allah, nitakwenda kujichukulia kwenye waja wako hawa uliowatukuza fungu kubwa la kutosheleza. Nitajifurahisha kwa kuwazoa kwa wingi, niende nao huko ulikonihukumu kwenda. Lakini kwanza kaomba, qala anzirni ila yaumi yub'athun, kasema Iblisi, Mola wangu nipe muda wa kuishi mrefu mpaka siku ya kufufuliwa. Qala, Allah akamwambia, innaka minal munzarin, hakika wewe ni katika watakaopewa muda, utaishi sana. Lengo lake likawa ndo hilo. Qala, akasema Iblisi baada ya kupewa muda, fabima aghwaytani. Na anajua Allah akishatoa ahadi haendi kinyume, hawezi kusema kama una lengo hilo nafuta maamuzi yangu. Kajiridhisha, hapa nimeshapewa nyenzo za kutosha za kuwashughulikia hawa waliotukuzwa kuliko mimi. Akamwahidi Allah ahadi hizi, fabima aghwaytani, kwa sababu mimi umenihukumu kupotea, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, ninaenda kuwakalizia waja wako hawa kwenye hiyo njia yako iliyonyooka. Wakiifata hiyo njia watanikuta mimi niko hapo, nitawapoteza tu, hawawezi kufika kwenye mafanikio. Siwezi kuwaruhusu wathibitishe kuwa wao watukufu kuliko mimi. Nitakwenda kuwakalia kwenye njia yako iliyonyooka. Fabisababi ighwaika wa idlalika li, kwa sababu ya maamuzi yako ya kunipoteza mimi, kunihukumu upotevu, basi nitakachokifanya, la aqudanna li adama wa dhurriyatihi ala tariqi alhaqi wa sabili najati, ninakwenda kuwakalizia Adamu mwenyewe na watoto wake kwenye hiyo njia yako ya haki, sitowaruhusu, na kwenye hiyo dini yako ya sawasawa sitowakubalia. Almusili ila aljannati, itakayowafanikisha hawa kwenda peponi. Hawa kama mimi naenda motoni, naenda nao. Utajua kwamba hawa si watukufu kuliko mimi, si waruhusu waende wakafanya unayoyataka, waende peponi. Mie ushanihukumu niende motoni, nitaendaje motoni mimi peke yangu, hawa waende peponi? Nitakuthibitishia haitokei hiyo kitu. Kama yaqudu alqutaa lisabila, kama wanavyokaa wale majambazi wanaopora misafara ya wasafiri wenye biashara zao na mali zao njiani. Na mimi ushawaelekeza waja wako hawa njia ya sawasawa, naenda kukaa hapo njiani, hapo kwenye njia iliyonyooka, nitawapoteza tu, hawawezi kwenda peponi, mimi nikaenda motoni, sikubali. Thumma, kesha nikishakaa kwenye hiyo njia, la atiyannahum min baini aidihim, Sio kwamba ndo nimekaa tu alafu wakwepe wakazunguke wapite kwingine, hakuna. Naenda kuwazunguka. La atiyannahum min baini aidihim, nitakwenda kuwakalia mbele yao. Wanatoka wanakotoka, wanaelekea kwenye radhi zako ili waende peponi. Huku mbele wanakoenda watanikuta mimi nipo, nitawashughulikia. Wa min khalfihim, wakiona mbele nimewakwaza, ikiwajia fikra warudi nyuma wakaanze tena, wakigeuka nyuma watanikuta na mimi nipo. Yani anakwenda kuweka uzio kokote utakakoelekea wewe kutafuta radhi ya Mola wako uende peponi, unamkuta yeye yupo anakuzuia usifanikiwe kwenda katika hiyo pepo. Kwa hiyo min khalfihim, nitaenda kuwakalia na nyuma yao pia. Wa an aimanihim, nitawakalia na upande wao wa kulia. Wa an shamailihim, na nitawakalia kwenye pande zao za kushoto. Kwa hiyo mbele yupo, nyuma yupo, kulia yupo, kushoto yupo, na yupo kwa lengo maalum. Kachukua tenda na anawajibika kwenye tenda yake hiyo. Yani ati ibadaka, mimi nitawaendea waja wako hawa watoto wa Adam, Adam mwenyewe na kizazi chake. Min kulli jihatin, nitawakalia kila upande. Mina jihati al-arba'i, katika pande nne, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Wataka kuelekea watanikuta mie nipo. Liasuddahum an dinika, lengo la kuwazingira hivyo ni wazuie tu wasiishi kwa mujibu wa mpango wako wa maisha. Utakavyowapangia wewe hawafati hawa. Si unaona mimi nilichokifanya hapa, nitakwenda kuapply kwao pia. Wewe utawapangia hawatekelezi, utawasifia, mimi nitawafanya wachukie hicho unachokisifia. Utawatishia, mimi nitawafanya wapende hicho unachowatishia. Yaani nitawazuia tu wasifanikiwe. Qala Tabari, mwanawachuoni Tabari amesema, maanahu, maana yake maneno haya, anasema Iblisi lain, la atiyannahum min jamii wujuhi alhaqi wal batil, nitawaendea waja wako hawa kwenye njia zote, pande zote za haki na za batili. Nitadili nao kwenye kila jambo. Wakishika la haki, mimi ninaligeuza walione katika muonekano hasi, nalipeleka kwenye reverse order. Wakiliendea jambo la batil, mimi huko ndo ninawalinda, nawahamasisha, naambia hapa mmepatia, endeleeni tu, mko vizuri. Fa asuddahum anil haqi, wakienda kwenye haki mimi ninawazuia wasifanikiwe kushikamana na haki. Wa uhassina lahumul batil, lakini kwenye batili nitawapambia waione nzuri. Mwenye batili yake mpaka anakufa na batili yake. Kama muuaji ataishi muuaji na anajipongeza kwamba kaua sana, mpaka na yeye mauti anamkuta anakufa hivyo. Anakuja kurealize dakika za mwisho, la, kumbe nimekosea, nimeharibu, wakati ambapo muda wa kufanya masawazisho hana tena. Ibilisi ndo anafanya hivi. Utahimizwa, utasomeshwa jambo hili lina fadhila, hili muhimu, ukishikamana na amali hii we utapata hichi na hichi na hichi. Lakini na yeye yupo anasema wapi, hushiki hicho, utakiacha hapo hapo hicho, utanijua mie nani, utajua hujui, kwa sababu kakaa mbele nyuma, kulia kushoto. Ukienda kwenye ndilo anakuzuia, anakuambia hilo silo, mpaka na wewe mwenyewe utaridhika, utaliacha, useme kweli silo. Na kwenye silo yeye ndo atakuthibitisha, kwambia shikilia hapo hapo, hapo umepatia, mpaka mauti yanakukuta unaondoka vibaya. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas naye amesema wala yastatiu an yati min fawqihim. Kataja Ibilisi pande nne, mbele, nyuma, kulia, kushoto. Lakini Ibn Abbas anasema Ibilisi hana uwezo wa kuwaendea watu kwa juu. Hasa kama kaweka uzio, wengine wana uwezo wa kuuchupa uzio.
Sasa juu hakuna kinga, hakukutaja, hakuwezi. Kwa hiyo baina ya kiumbe na Mola wake hapo hakuna obstruction yoyote, na hana uwezo huo Ibilisi. Lakini we ukiwa mpumbavu kwenye hizi pande nne, anakumiliki na atakumudu. Ukishindwa kuangalia juu, juu kuna tobo hapo haliwezi kuliziba. Umefahamiana eh? Na ndo tukaambiwa sana, hata Allah akahimiza mpaka kwenye sura hii huku mbele tutakuta Allah amesema wadhkur rabbaka tadarruan wa khufyatan, mkumbuke Mola wako kila wakati, asije akatoka moyoni, kwa unyenyekevu na mazingatio. Na si lazima upaze sauti useme kwa zogo, taratibu wewe unamtaja Mola wako kwa majina yake mazuri, bilghudui wal asali, all day long, kutwa nzima unaishi unafanya yako, lakini usighafilike kumkumbuka Allah. Jua ananiona, niko pamoja naye, kuna anayoyapenda kwangu nitafanya aridhike, kuna asiyoyapenda nitajitahidi niyawache. Usisahau, usighafilike kumkumbuka Allah. Wala takum minal ghafilin, jitahidi usiwe katika wanaoghafilika. Make mtu akimkumbuka Mola wake, huyo sheitani ambaye moyo wako kaufanya ni maskani, anashindwa kufanya kazi, huo moyo ukawa umeshughulika na kumkumbuka Allah. Ule muda ambao unaghafilika, una mambo mengine, Allah hayupo, humfikiri, moyo wako unakuwa mtupu, mwepesi, anaumudu na anaweza kuweka kinga, usirudi tena kwa wakati huu wa karibu kumkumbuka Allah. Tumepewa swala tano angalau, basi ukisikia adhana unakuja hapa, ule muda wa swala acha mambo yote, uconcentrate na kuongea we na Mola wako. Pale unachukua maagizo, unatoa ahadi, unafanya kila kitu kwenye sala. Ukiondoka kama uliyahifadhi, yanakusaidia mpaka ije sala nyingine. Ukighafilika na kumjua Allah, moyo huo unakuwa ni mwepesi, ni milki yake shaitani, atakufanya anavyotaka. Kwa hiyo anasema Ibn Abbasi, wala yastatiu an yatia min fawqihim, hana uwezo shaitani wa kuwazingia watu juu yao, upande wa juu, lialla yahula baina alabdi wa baina rahmatillahi taala, ili afanye ujanja wa kuzuia baina ya mja na rehema ya Mola wake. Uwezo huo hana, hawezi kukukwaza wewe usiwe na muamala mzuri na muumba wako. Tumesoma vizuri tuliposoma Suratul Fatiha, tukaanza na audhu, tukaja na bismillahi, kwamba hizo ni nyenzo muhimu mtu asighafilike nazo, istiadha na basmala, kwamba unapotaka kufanya mambo yako yabaki, athari ya kazi yako iwe positive, umkumbuke Allah na uombe msaada wake. Ni peke yake Allah ndo anayemuweza Ibilisi. Ukisahau ukajifanya uko mbali na Allah, lolote hata la kheri ukilifanya analiharibu Ibilisi bila mwenyewe kujua. Kwa hiyo upande wa juu uko wazi, hana uwezo wa kufanya Ibilisi any kind of intervention, intervening, hawezi. Wewe na Mola wako ukitaka kuwa na mahusiano mazuri, yapo tu, Ibilisi hawezi kukuchafulia. Ukighafilika kuwa na mahusiano wewe na Mola wako, wewe na Ibilisi mko karibu. Allah pia ametuambia kwenye Suratu Zumar, sio Zumar, Suratu Saba, waman yashu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Mtu yeyote ambaye anasahau, anaghafilika, anapotezea kuwa karibu na Mola wake, kumkumbuka Mola wake, muda atakaoghafilika kumkumbuka Mola wake, tunamfungamanisha na shaitani. Huko upande wa Rahmani utakuwa uko upande wa shaitani. Fahuwa lahu qarin. Kwa hiyo shaitani ndo atakayekuwa mwenza wake, mshauri wake, mpangaji wake, wakili wake. Ukitoka kwenye mahusiano na Allah na mawasiliano na Allah, utakuwa na mawasiliano na mahusiano na shaitani. Lazima ni moja, upande mmoja utakuwa umemili zaidi, lakini baina yako na Mola wako hakuna kizuizi, na upande huo shaitani hana nguvu hata kidogo.
Ukitaka salama yako, basi shaitani hakuwezi. We ungana na Mola wako tu, kuwa karibu naye, umtake msaada, maana Allah ndiye mustaanu, ndo anayetakwa msaada. Ukipata msaada wa Allah, hakuna mwingine yeyote ambaye anaweza akakuharibia. Thumma, bado ahadi ya shaitani anasema, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim, nitawakalia mbele yao na nyuma yao na kuliani kwao na kushotoni kwao. Thumma la tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wengi wenye kukushukuru. Hicho nitakachokwenda kukifanya dhidi ya hawa uliowatukuza, wengi hutowakuta wenye kukushukuru, hawatokutambua hawa. Kwenye Suratu Isra amesema, aasjudu liman khalaqta tina, hivyo mimi ndo nikasujudie kiumbe ulichokiumba kwa dongo. Araaitaka hadha alladhi karramta alayya, anasema kumwambia Allah Ibilisi, unajiona umefanya maamuzi ya busara sana, ndo umefanya sawa kwa huyu uliyemtukuza kuliko mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, kule katamka pia wazi, kama utanipa muda mpaka siku ya kiyama, ndio hiyo siku ya kufufuliwa watu. La ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitaenda kuwafitini kuwapoteza kizazi cha Adam, labda wachache utakaowalinda mwenyewe ndo watanishinda. Hiyo ni tenda kachukua na anaifanyia kazi. Ana dhamana ya kwamba atamudu kuwapoteza wengi, wengi atawapoteza. Thumma la tajidu aktharahum shakirin, au wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutowakuta katika binadamu wengi wao wakawa wanakushukuru kwa kazi nitakayoifanya. Hawa uliowatukuza kuliko mimi hawatakushukuru hawa. Yani la tajidu aktharahum mu'minina mutiina shakirina lini'amika, nitakwenda kuifanya kazi kuwashughulikia hawa, hutowakuta wengi wakakuamini wewe, hawatokuamini, na hutowakuta wenye kukutii ukitoa maagizo yako. We utawaagiza watagoma, kama hivi nilivyogoma mimi, na wao watagoma, hawatotekeleza hawa. Msiibe, wataiba. Musizini, watazini. Musidhulumu, watadhulumu. Yani utakachowakataza mimi ndo nitawaamrisha wafanye, na utakachowaamrisha mimi nitawaambia hakifai, acheni, wataacha. Kwa hiyo la tajidu aktharahum mu'minin, hutowakuta wengi wao wakiwa wanaamini, muti'in, wanatii, shakirin, wanashukuru. Wengi wao hutowakuta katika upande chanya, utawakuta kwenye upande hasi.